Kama kuna mtu amefunga kwenye mfungo huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu huu, na kama kidogo umeyumba kiuchumi, nitakupa fedha ya mahemezi ya siku tatu. Naomba nitakuhudumia, nitakupa fedha ya kwenda kuhudumia, ya kwenda kuhemea mahemezi ya kutumia siku tatu, lakini hakikisha uko kwenye familia, una familia, sio bachelor. Narudia tena, nitatoa fedha taslimu kwa yeyote mwenye familia aliyefunga kwenye mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu, fedha ya iftari pamoja na daku kwa muda wa siku tatu. Sitakupa pesa taslimu, tutakwenda kuemea vitu ambavyo unavihitaji wewe kwa kadiri ya moyo wako, lakini mahemezi ya siku tatu. Narudia tena, ndugu zangu Waislamu, na mimi nahitaji kuteka baraka. Kama umefunga kwenye mfungo huu wa Ramadhani, huu mwezi mtukufu, na bahati mbaya kwenye uchumi umeyumba, unajiuliza utafuturu na nini, daku utatoa wapi? Naomba unione, nitakupa matumizi ya siku tatu kuanzia iftari mpaka daku, lakini uwe na familia, baba na mama au mama na watoto, baba na watoto, uwe na familia, utapika nyumbani kwako. Kwa tutakwenda pamoja kwenye duka lolote, utachukua unavyohitaji kwa ajili ya familia yako. Ukiwa tayari, naomba unipigie simu 06 55 22 37 99. Narudia namba simu 06 55 22 37 99. Kama wewe umefunga mwezi huu wa Ramadhani, umefunga kwa ajili ya kumlilia Mungu, lakini kidogo uchumi umeyumba, uchumi umeyumba, unajiuliza utafuturu na nini na watoto watakula nini? Sikiliza, niko tayari kukupatia fedha ya mahemezi ya siku tatu tu, siku tatu, na lazima na familia, uwe na familia, uwe na watoto na familia. Nipigie simu ili nikupatie msaada. Na mimi nikuombe hivi, utaenda wote dukani, utaemea size unayoitaka. Ninaweza nikakupa fedha, lakini isikizi mahitaji yako, ila tutakwenda wote dukani. Barikiwe sana, amina. Tutakwenda wote dukani na utahemea mbele ya macho yangu matumizi yako yote, haijalishi yatagharimu kiasi gani, lakini mahemezi ya siku ngapi? Ya siku tatu. Haijalishi yatagharimu kiasi cha fedha, ila ni mahemezi ya siku ngapi? Ni mahemezi ya siku tatu tu. Niko tayari, nipigie simu popote ulipo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam, popote ulipo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Na kama una nauli, ukinipigia na una familia kweli, nauli ya kunifuata nitakutumia, nauli ya kunifuata nitakutumia. Alafu kisha tutaenda sokoni, utanunua mahitaji yako yote ya siku ngapi? Ya siku tatu, wewe na familia yako, kwa ajili ya iftari pamoja na daku. Uliye tayari nifate au nipigie simu, na simu zangu zingine ziko hapo kwenye skrini. Naamini Mbezi wengi sio watu wa Mbezi wengi waga waaminigi. Watu wa Mbezi wengi waga hawaamini kabisa. Tuliwahi kutoa mitaji ya biashara hapa, Watangaza wafanya biashara kwa watu 100. Hapa stendi walitokea watu 15 tu. Walipoona wengine tumewapa mitaji ambayo haina riba wala kurudisha, na wakaanza kuja sasa. Mungu akubariki. Nasema tena habari, kama wewe umefunga kwenye mwezi huu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, lakini kidogo uchumi umeyumba kidogo, wapendwa, kuishiwa kupo, kukosa mahitaji kupo, mimi niko tayari kukusaidia. Nitakupatia mahitaji ya siku ngapi? 3, wewe na familia yako. Lakini wewe na familia, wewe na familia, wewe na nini? Wewe na familia. Ukiwa tayari, tutaongozana dukani. Kama duka la mchele utaenda wote, kama kilo 10, kama kilo 20, kama ni kilo ngapi, utachukua mbele machomi, nitalipa fedha. Sitakupa hela mkononi, maana wengine wanaomba hela mkononi, kaenda na mamake mingine kule. Tutaenda mguu wako mguu wangu, kama hutaki kaa na shida yako. Narudia tena, haijalishi mahitaji hayo yatagharimu kiasi gani ya fedha, wewe sio juu yako, juu yako upate mahitaji yako. Amen. Lakini ya siku ngapi? Ya siku 3. Nitakununulia mahitaji ya siku ngapi? Ya siku 3 tu. Na nitafanya hivyo kwa watu wasiopungua 100. Nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo kwa watu wasiopungua 100. Msipojitokeza, nitaenda kupeleka hayo mahitaji kwenye watoto yatima, nitapeleka huko. Kwa hiyo usipojitokeza, usiogope. Mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu, tunamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sadaka haina dini na msaada hauna dini. Amen. Narudia, kama wewe umefunga kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini umeyumba kidogo, umeyumba kifedha, kiuchumi, unajiuliza utafuturu nini leo? Unajiuliza watoto wako watakulaje daku? Mimi nitakupa mahitaji ya siku 3. Nipigie simu 0653 22 37 99. Narudia tena, nipigie simu 0655 22 37 99. Usiniambie habari nitumie pesa. Situmi pesa, situmi pesa. Na uhakikishe una familia. Kama ukizamia una familia, mimi sina hatia kwako, hiyo ni dhambi kwako. Mwenye familia, baba mwenye watoto, mama mwenye watoto, ameyumba kiuchumi na amefunga kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mwezi wa toba, niko tayari kukupatia chakula. Nitatoa zawadi hii kwa watu 100. Tutakwenda wote sokoni na utahemea, mimi kiata utalipa. Tunaenda sokoni wote, unahemea, mimi nafanyaje? Mimi ni kulipa. Tukimaliza unarudi nyumbani kwako na familia yako. Bwana asifiwe sana. Naam, utakuwa wa kwanza. Karibu sasa, karibu sasa. Kama hauna, narudia, chasi, wewe umeshapokea mshahara. Nazungumzia kwa mtu ambaye ana nini, ameyumba kiuchumi, ambaye nasema kwamba ni kama kila mwanaume mna familia watoto, ukampeleka kwa hawala, imekula kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa mimi nasema tena, niko tayari kukuhudumia. Na hapana, hiyo sio sadaka, ni msaada. Sadaka na madhabahu, hii sio sadaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.